Wa kanisa ya Ngome ya Uzima.
Utukufu. Haleluya. Tufahamiane namna hii jamani. Haleluya. Sina maneno mengi leo. Kwa majina naitwa Esther Daniel Mgata kutokea Iringa, kwa sasa nazaliwa Ngome ya Uzima. Ni mhudumu wa ibada mahali hapa. Ibada zetu ni Jumanne, Alhamisi na Ijumaa. Tunawapenda sana, karibuni sana. Kila mmoja ajumuike pamoja nasi, karibuni sana. Amen.
Sisi ni watoto wa kanisa la Ngome ya Uzima kwa Nabii Buberwa. Tunawakaribisha sana.
Tumekuja hapa kama watumishi wa Mungu katika upande wa kanisa ili tuweze kulijenga kanisa. Kanisa lenyewe ni ngome ya uzima. Sasa Paulo mtume anapozungumza mkuu wa wajenzi mwenye hekima anasema yule aliyejenga msingi wa kanisa ndiye mkuu wetu, ndiye mkuu wa wajenzi. Kwa hiyo Prophet Joshua ama Mtemi Buberwa, yeye ndiye ameseti msingi, ameweka msingi kabisa. Baada ya kuwa ameweka msingi, Mtemi, sasa sisi wengine tunaokuja kutokea popote tutakapokuwa tumetokea, tunakuja kujenga kutokea kwenye ule msingi. Kwa hiyo niko mahali hapa kwa ajili ya kujenga. Kujenga nini? Ngome ya uzima.
Sasa kwa wale ambao umesema sijafika Morogoro, ushahidi huu hapa.
Yes. Yeah.
Huyu hapa.
Yuko Morogoro. Mimi ni naibu katibu mkuu Dr. Richard, na mtumishi wa Mungu Nabii Buberwa amefika, yuko Morogoro kwa ajili ya mkutano mkuu wa Baraza la Mitume na Manabii. Hongereni ambao mmebaki, lakini poleni sana kwa kubakia huko. God bless you.
Sasa nisikie mtu anasema sijafika.
Mwambie mwenzako karibu ngome ya uzima. Mwambie karibu kwa Mtemi. Mwambie ana jambo lake leo.
Nipende kuambia watu mahali popote mliko, mnakoiona hii, mnapoona hii YouTube, mnapoangalia hii, unakaribishwa kwa Nabii Buberwa. Utakombolewa, utafunguliwa, utafarijiwa, utainuliwa, utaponywa. Hakuna neno gumu kwa Yesu. Hata huko huko uliko, ukiamini.
Mungu anakuponya. Umbali sio beria. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Karibuni.
Amen, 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 amen.
Wengi walioanza wakitaka kueleweka kwa kila mtu, mpaka leo hawajaeleweka. Ila wale walioanza hawaeleweki kwa kila mtu, mpaka leo ndo wanaeleweka kwa kila mtu, na sio kueleweka tu, wanashangiliwa.
Kofi kwao na wenye wivu na wajinyonge watajinyongea parachichi kama haitoshi. Naona wakiwa wanapokea baraka zao kutoka kwa Nabii Buberwa mwenye uwezo mkubwa. Amezaliwa leo lakini ana uwezo mkubwa sana. Haleluya. Asante, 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 asante. Asante sana.
Kila kitu hakina maana ukikuta kwenye eneo lake, kama vile unavyoona chumvi na sukari. Chumvi ni nzuri kwa chakula na sukari ni nzuri kwa chai. Kwa kila mtu ana umuhimu kwenye eneo lake. Kwa hiyo ni vyema kuwaheshimu watu wote.
Kama nilivyokuja, nitatoka mahali hapa nikiwa na upako mwingi. Nitatoka mahali hapa nikiwa na baraka nyingi. Nitatoka mahali hapa nikiwa na ulinzi wa kutosha.
Mwenyekiti anaitwa Kennedy Moroko Felix Anthony, mzao wa kijiji cha Makarwe, mkazi na mwenyeji wa kijiji hicho pia, anayepatikana wilaya ya Muleba. Sasa cheo ni mwenyekiti wa mababa Ngome ya Uzima.
Normally, mimi ni mwenyekiti wa vijana. Asanteni. Nakaribisha vijana mkaribie katika chama cha vijana, mjiunge na vijana katika shughuli mbalimbali, mwe mnajitokeza. Asante.
Happy birthday Buberwa. Tunaomba upokee hiki kidogo tulicho nacho ambacho ni kiasi cha shilingi 2,080,000.
Karibu.
Tukufu. Mimi naitwa Desideri Franci. Hata na sasa sijapata na mwanamke, sina na akipata msichana mzuri, na mimi nataka mwanamke nioe.
Mwenyekiti wa vijana. Mwenyekiti wa vijana, kuna mtu anahitaji hapa, anahitaji mwanamke. Kwa hiyo ufanye utaratibu kwenye idara.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Niko na mtumishi wa Mungu Nabii Buberwa, Simba wa Muleba, kanda ya Ziwa, Afrika Mashariki na Kati. Barikiwa na Bwana.
Amen.
Mi naitwa Apolina Alexi, ni mzee wa kanisa, natoka kijiji Makarwe.
Bwana asifiwe.
Mimi naitwa Witness Charles.
Awabariki sana na tujitahidi sana kumtumia huyu mtumishi wa Mungu kwa sababu watu kama hawa wanapatikana mara chache sana. Na tujitahidi sana kwa sababu walio wengi wanawapiga mawe, mawe ya maneno nini. Lakini sisi tusimame kwa sababu hata mitume wale ambao Yesu alikuwa nao, kazi yao kubwa ilikuwa ni kumtangaza Yesu. Yesu alikuwa anatangaza habari za mbinguni, lakini wale mitume waliofuata walikuwa wanaeleza habari za nani? Za Yesu. Kwa hiyo nabii ataeleza habari za mbinguni, na nyie kama watendakazi pamoja na nabii elezeni habari za nabii. Elezeni matendo makuu ambayo mbingu zinafanya kupitia nani? Kupitia nabii. Nimemfuatilia hata kabla hatujaonana, hatujafahamiana. Lakini pia nikatafuta nafasi ya kufika karibu naye kumsikiliza, kumchunguza, kwa sababu kila mmoja anazungumza ya kwake kule nje. Lakini nilipofika karibu nikamtazama, nikamsikiliza kwa umakini, nikampima katika mwili, nikampima katika roho, nikamwona ni mtu mzuri.
Ni afadhali ufe na wazo linaloishi kuliko kuishi na wazo lililokufa. Chukua mawazo yako, utanishukuru baadaye.
Hebu acha kuomba. Baba, kila mmoja aliyeinua mshumaa wake, maisha yake kuanzia leo nimeyainua, akaonekane kama mwanga wa mshumaa unavyoonekana siku zote za uhai wake. Nyanyua juu kabisa maisha yako nayaweka juu katika jina la Yesu, ukawe juu kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye uzao, na kwa kila jambo utakalolifanya kuanzia leo uonekane kama mwanga unavyoonekana huu. Nuru yako iangaze siku zote za maisha yako, na nyota yako iliyokuwa chini tangu leo nimeamuru ikawe juu.
Wa Buberwa TV online. God bless you. Stay tuned. Buberwa TV. We are here together. Keep watching. May God bless you. Love you.
Fulani uko sehemu fulani nishaenda. Sasa naomba ubadilike kwenye akili yako, usitazame kwamba na kwa fulani ishaenda. Hebu nyanyua imani usiku wa leo kwamba hapa nilipo leo ninaamini Mungu atafanya jambo hili ambalo limenitesa moyoni mwangu kwa muda mrefu. Na hakika ukishabadilisha mtazamo itakuwa na kuhakikishia, itakuwa na kuhakikishia, itakuwa na kuhakikishia mafanikio ya kila
Wanatoka kila sehemu hadi nje ya mkoa wa Kagera, wanakuja mahali hapa, wanafuata kilicho bora zaidi, kilicho bora zaidi kuliko wanachokiacha kwenye mikoa yao, kilicho bora zaidi kuliko wanachokiacha kwenye majumba yao. Wanamfuata Yesu mtenda miujiza ambaye yumo ndani ya mtumishi wake Nabii Joshua Buberwa. Kwa hiyo tunaposema
Hapa wanaenda kwa mganga wakati Buberwa yupo. Wanasema ni uasi huo. Mimi sitaki kuwa muasi kabisa. Sijui nani mwenzangu umekaa hapo anasema kesho mimi nitaenda, lakini wamesema ni uasi. Haleluya. Kama utaamini uasi utamwamini Buberwa ni wewe, lakini nafsi yako itakusuta ukienda kwa mganga kienyeji wakati upo mahali hapa. Ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya vikongo ya waganga wakuu. Buberwa yeye ndio kiboko lao, baba lao huyo. Makofi kwako. Karibu baba.
Utathibitika. Uaminini manabii zake mtafanikiwa. Kwa hiyo mnapoamini neno la nabii kuna mafanikio. Kwa mtu amumjui Mungu ila mnamjua Mungu kwa sababu yuko mtu mkuu mahali hapa. Kwa hiyo wewe huwezi kusema habari zozote za Mungu isipokuwa utasema habari za mtu huyu aliyoko mahali hapa. Kwa hiyo chochote kile atakachokuambieni kwa ajili ya manufaa ya mwili wa Kristo fanyeni, na baraka za Mungu zitatiririka juu yako.
Mwaimaramu. Mwatra bantu maji maji. Na negi fanya hivi. Mtoto anakupata hivi.
Onde kodi. Onde kodi.
Happy birthday! Na mtoto. Hapa. Kamtoto. Mtoto mwingine yuko wapi kamtoto?
Good evening to everyone, wherever you are. This is Apostle Gambari here. I have come to visit my friend. His name is Prophet Joshua Buberwa. He is here at Muleba. He is going to introduce himself by his name. Thank you. You're welcome.
Thanks. My name is Prophet Joshua. Amen. Mungu awabariki sana.
Yeah, yes. He's a Swahili speaking man, the servant of God who is serving in Tanzania. That's why he's using mostly Swahili.
Sina cha kumpa mchungaji, sina cha kumpa mchungaji mimi, ila namkabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amlinde, amlinde, ampe maisha mema.
Huduma iko Muleba mjini, mtaa wa Mundangala. Tunafanya unabii, yani kuambiwa matatizo yako na kuyatatua.
Kuna wakati ulienda kwa mganga wa kienyeji. Ulivyoenda kwa mganga wa kienyeji, ulikuwa unatafuta dawa ya biashara. Wakati unatafuta dawa ya biashara, yule mganga wa kienyeji alikuandikia karatasi kwa Kiarabu.
Ndio.
Na toka siku hiyo ulipotoka kule, biashara ilikufa.
Shalom, praise the Lord. I would like to welcome everybody watching. This is Prophet Joshua Buberwa. I'm Apostle LJ, Apostle Leopold Justinian.
Uende huko uje hivi. Haya, twende ndani kula keki.
Sababu ya kununa jamani, kila mmoja afanye hivi mkono. Tumekula tumeshiba jamani.
Tumeshiba au bado tuna njaa tuongezewe? Wewe kama unajisikia njaa hapo, unamshtua mhudumu mmoja, mnapita hivi nyuma, unapakia msosi wa kutosha, unajikadiria, unarudi ndani ya ukumbi. Au vipi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Amani ya Bwana iwe kwako. Kwa majina naitwa Juliet Buberwa, mimi ndo mama wa Ngome ya Uzima, au vipi? Mbarikiwe sana.
Haleluya.
Prophet Buberwa, kijana mzuri kabisa kwenye anga la mji huu wa Muleba, amejikamata, yuko vizuri. Ni kijana ambaye kwa kweli hajawahi kurudi nyuma katika Injili. Ukimwangalia kwa haraka haraka hautamuelewa, lakini kwa undani kuna vitu.
Kusamehe ni chaguo ambalo unatakiwa kulifanya kila siku. Uwe unajisikia kufanya hivyo au haujisikii kufanya hivyo, unatakiwa kusamehe. Ishike hii, itakusaidia.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana, unipandishe, e Bwana.
Kwa hiyo pia neno jingine ambalo nakupa linaweza likakusaidia kwenye maisha yako katika yote unayokumbana nayo, kale kamstari ka Isaya 54:17 kaendelee kuishi kwenye maisha yako, kwamba kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Hiyo ndiyo imani ambayo nataka utembee nayo siku zote. Silaha ni nyingi, lakini yote yanayofanyika amini kwamba hayatafanikiwa. Bwana yuko upande wako. Amen.
Lazima watesi wako wafutike kwa jina la Yesu. Lazima watesi wako wafutike. Watesi wa biashara yako, watesi wa ofisi yako, watesi wa uzao wako, watesi wa maisha yako, watesi wa uchumi wako, watesi wa mipango yako, lazima wafutike, ikawe kwako kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Mimi kwa majina naitwa Adibera Joseph kutoka Madina. Na wakaribisha wageni wote, karibuni sana. Mimi ni mwenyekiti wa wamama wa kanisa la Ngome ya Uzima. Utukufu
Wewe ni mwenyekiti kweli. Mfalme, kwa jina la Yesu nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya usiku wa heri, usiku wa baraka wa kuelekea mwezi huu wa 4 ndani ya mwaka wa 2024. Sante kwa ajili ya watu wako, sante kwa ajili ya mamia haya ambayo yamejitokeza ndani ya mkesha huu. Nao ni muda ambako nafunga ibada hii ili waelekee nyumbani, na kusihi ukapate kuwalinda huko wanakoelekea. Lakini pia maombi yote ambayo wameyaomba usiku wa leo, kila mmoja akaondoke na majibu yake. Malaika wa Bwana endelea kuonekania na kusimama pamoja nao huko wanakoelekea, ukiendelea kuonekania na kujifunua kwa ajili ya
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Unashuka kupitia jina la Buberwa, amani unapata kupitia jina la Buberwa, uchumi unapata kupitia jina la Buberwa, amani unapata kupitia jina la Buberwa. We mama ukija ngomeni mwa Buberwa, unapona we mama kupitia jina la Buberwa. We baba ukija ngomeni mwa Buberwa, unapona we baba kupitia jina la Buberwa. We kaka ukija ngomeni mwa Buberwa.
Kingi wa Muleba, Kingi wa Muleba, wewe ni Kingi wa Muleba, mpaka tunajivunia. Wote tuko chini nasi tuna ushindi.
Neema yako ikawe juu yangu, usiniache Bwana wala kunipungukia, katika jina la Yesu. Baba, nambariki kila mmoja aliyeinua mkono wake. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu, na wanapoondoka mahali hapa na kuelekea nyumbani, shida zao, taabu zao, mateso yao, mizigo yao waliokuja nayo, naitua sasa katika jina la Yesu. Nawatamkia neema na baraka za Roho Mtakatifu. Tena.
Wanasema asili yako ndio hii, nasi tunaleta tambua kabisa unavyozaliwa kwamba asili ya kila mtu ndio hii. Matunda twende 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 twende, wanalika staili walioipenda nimeipenda bure. Twende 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 twende, muda wetu, muda wetu, utukufu. Yaani mimi nashangaa kitu kimoja, mtoto amezaliwa leo.
Unakutana hata mpaka anasema nitaenda kesho, lakini wewe Ukaona uwepo kwamba sitaki kupitwa chochote. Na hiyo ndiyo imani. Na imani huwa inajibu kila kitu inapokutana na neno. Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Mimi nipo ni hapa hapa. Asante.
Makofi kwa Prophet tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Gideon Benobesa, ni mzaliwa wa kata ya Buangaza. Mimi ndo baba wa baba yenu wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edina Gideon kutoka Iyama. Mimi ndiye mama yake na baba yenu huyu mchungaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Innocent Gideon, mdogo wake na Nabii Joshua. Niseme chochote kitu, nawapenda sana.
Kwa jina naitwa Angelina Innocent, shemeji yake na Joshua. Nawapenda sana.
Yaani mke wa
Tukufu. Kwa majina naitwa Anna Gideon, natokea Iyama. Mdogo wake na Nabii Joshua Gideon, nawapenda sana.
Tukufu. Kwa majina naitwa Odilo Rwekaza Gideon, ninatokea kijiji cha Iyama. Mimi ni mdogo wake na wana Nabii Joshua.